Karibu sana katika sehemu hii ya 48 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Marcelin na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0677 066 012. Simulizi hii pamoja na nyinginezo nyingi kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment unaweza kuzipata kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store. Download sasa ili uwe mmoja kati ya mamia ya watu wanaofurahia simulizi zetu ndani ya Simulizi Mix app. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, basi utakumbuka kwamba sehemu ya 47 tuliishia pale ambapo Kambangwa baada ya kumaliza kunywa supu tu nyumbani kwa Bwana Shaibu alikuwa anamhitaji Donald afike mahala pale. Je, nini kiliendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana sana katika sehemu hii ya 48. Shaibu alibaki amedua kwa sababu hakujua kabisa Donald atampata wapi. Kambangwa akiwa ameketi pale kitandani, macho yake akiwa ameyaelekeza kwenye bakuli lile la mchuzi aliyokuwa ameishika kimawazo akiwa mbali, akanyanyua mdomo wake na akaanza kuzungumza. Namba zake sikufanikiwa kuzikariri kichwani, lakini kuna njia moja tu ya kumpata. Kule nyumbani kwangu kwa zamani kunaweza kukupa jawabu la anapopatikana Donald. Nenda haraka sana ukamtafute hadi kwa mjumbe. Usirudi hapa hadi urudi na Donald. Mzee Kambangu alizungumza huku akionyesha kama mtu ambaye uhai wake ulitegemea kuonana na Donald. Alikuwa anazungumza vile Kambangu. Shaibu hakuwa na ubishi, ilibidi nyumbani pale amwache mkewe kwa ajili ya kumhudumia bosi wake. Akaelekea nje alipokuwa amepaki gari lake, akaingia ndani ya gari, akawasha na kuondoka zake. Mle ndani mzee Kambangu akanyanyua kinywa chake na kumuita mke wa Shaibu aliyekuwa akisafisha sakafuni kulipokuwa kumedondokewa na mchuzi ule wa nyama ambao muda mchache mzee Kambangwa alikuwa anaubugia katika mdomo wake. Mzee Kambangwa alimuita mke wa Shaibu. Jabe baba. Mke yule wa Shaibu ambaye kiumri hakuwa ni mkubwa sana aliitika huku akiacha kazi aliyokuwa anaifanya awali na kubaki akimtazama mzee Kambangwa. Aliitika wito kwa mzee Kambangwa. Yaani huyu mtu asipopatikana leo naweza hata kuua mtu kwa hasira. Kambangu alizungumza akionyesha ana utani na lile alilokuwa anazungumza huku akisawazisha vizuri shuka alilokuwa amelifunika mwilini mwake. Muita alikuwa anazungumza vile Kambangu. Mke wa Shaibu akashtuka sana mara baada ya kauli ile kutokea kwenye kinywa cha bosi wa mumewe ambaye siku zote alikuwa akimheshimu kwa kumuita baba. Alishtuka sana mke wa Shaibu. Mke wa Shaibu alishtuka sana baada ya mzee Kambangu kuzungumza vile, na kushtuka kule hakukumwacha salama mama yule wa watoto wa Shaibu, na kushtuka kule hakukumwacha salama mama yule wa mtoto wa Shaibu. Tambala alilokuwa anatumia kusafisha chumbani mle likamdondoka kabisa kwa hofu. Baridi ya vipele vya msisimko ikamvaa katika ngozi yake nyororo yenye rangi ya chokoleti isiyo hata na baka wala doa. Alikuwa ameshtuka sana kwa kauli ile ya Kambangwa. Alikuwa ameshtuka sana mke wa Shaibu. Akabaki akimtazama tu pasi na kuongea neno lolote. Mzee Kambangu akaendelea kuzungumza. Donald ni muhimu sana awepo hapa, na bora nyie wote msiwepo, lakini Donald awepo. Mzee Kambangu akazungumza kwa msisitizo huku akionyesha ana masiara kabisa kwa lile alilokuwa anazungumza. Alikuwa na masiara kabisa, alikuwa hana. Mke wa Shaibu hakuona busara kuendelea kusimama mbele ya mtu ambaye anazungumza maneno yenye vitisho. Kwa hivyo taratibu akazipiga hatua kuondoka pale chumbani. Akakimbilia chumbani kwake na kujifungia mlango kwa ndani. Akajifungia tu kule chumbani. Alijifungia mke wa Shaibu, akaigemea mlango ndani mle huku akiwa na hema kwa kasi. Akaikimbilia simu yake haraka haraka iliyokuwa pale kitandani tangu alipoiacha usiku kabla ya kuja kucha. Akaichukua simu ile na kuanza kuzitafuta namba za simu za mume wake. Alikuwa anatafuta namba zile huku mikono ikiwa inatetemeka, lakini ilishangazwa sana mara baada ya kuzipiga namba zile. Ilikuwa ni mara baada ya mtandao wa simu ile kusomeka emergency. Kulikuwa hakuna kabisa mtandao katika simu yake. Kulikuwa hakuna mtandao kabisa katika simu yake. Nyata alipojaribu na kujaribu tena, tatizo lilikuwa ni lile. Na cha ajabu zaidi, tatizo kama lile halikuwahi kabisa kutokea katika eneo lile. Simu ile iliendelea kuonyesha tu emergency.
Taratibu akaketi kitandani akionyesha kuchoka kabisa mke wa Shaibu. Donald mara baada ya kuzitafuta namba za mwenye nyumba wake mzee Kambangwa kwa muda mrefu na kuona hazipatikani, ndipo alipoamua afanye uamuzi wa kwenda kumwangalia nyumbani kwake. Alihisi kwamba kuna jambo baya linaweza kumtokea na kutaka lolote baya limtokee mzee yule, kwa sababu alijua kupotea kwa mzee Kambangwa ndiko kupotea kwa binti yake kama alivyoelekezwa na mganga Rashidi. Hivyo ilikuwa ni lazima awe makini sana na uhai wa mzee Kambangwa. Donald akamwaga mjumbe na kumweleza kila kitu kuhusiana na lengo la safari ile, na kisha kaondoka. Na baada ya muda mchache alikuwa nje ya geti la nyumba ya mzee Kambangwa. Akaliendia geti dogo la kuwezesha kupita watu ambao lilikuwa wazi, akalisukuma na kuzama ndani. Kilichomkaribisha ndani cha kwanza kilikuwa ni harufu ya kitu kilichooza mithili ya mzoga. Kulikuwa na harufu kali sana mle ndani. Kulikuwa na harufu kali sana mle ndani. Donald akaongeza umakini. Alikuwa anaangaza macho yake kila pande mle ndani, lakini pia alikuwa anaziba pua zake, ishara ya kwamba harufu ile ilikuwa inamuingia barabara. Akazipiga hatua kusonga mbele. Alikuwa anasogea mbele tu kwenye nyumba ile ya Kambangwa. Ghafla mwili wake ukatua kwenye maiti mbili zilizokuwa karibu na mlango wa kuingilia ndani. Wadudu mbalimbali wakiwemo nzi pamoja na funza ndio waliokuwa wakizisambaa maiti zile. Donald aliweza kukuta maiti mbili zikiwa zimeshaanza kuoza. Mungu wangu! Donald akazungumza kauli iliyoonyesha mshtuko, huko tayari akiwa getini akikimbia kwa kasi kutoka ndani ya nyumba ile. Breki yake ya kwanza ilikuwa ni katika mgundi wa bodaboda wa mtaa ule. Alisimama huku mikono yake akiwa ameishika katika magoti yake huku akiwa na tweta. Madereva wa bodaboda walibaki wakimshangaa tu. Walibaki na mshangaa. Mara simu yake ikaanza kuita. Donald mara simu yake ikaanza kuita. Akaitoa mikono yake kwenye magoti yake na kusimama sawa sawa. Akaichukua simu yake kutokea kwenye mfuko wake. Alipoitazama aligundua kwamba ni mjumbe. Akaipokea simu ile huku akiwa na Twitter. Alipokea simu ile huku akiwa na Twitter. Mjumbe amekufa. Mjumbe amekufa. Donald akazungumza huku akitweta mara baada ya kuipokea simu ile. We baba Gaspar, nani amekufa? Sauti ya mjumbe kutokea upande wa pili wa simu ikasikika huku akiwa na hoji kwa mshangao. Kambangwa. Ni Kambangwa. Kambangwa. Donald akazungumza huku bado akiwa na hema kwa shida. Kambangwa amekufa. Amekufa Kambangwa. Upande wa pili wa simu ile ukahoji swali. Mjumbe aliweza kuuliza swali kama ni kweli Kambangwa amekufa. Sauti ile ilipenya moja kwa moja kwenye masikio ya Shaibu aliyekuwa pembeni ya mjumbe ambaye ndiye aliyesababisha simu ile aweze kupigiwa Donald. Shaibu akabaki akimkodolea macho mjumbe asielewe kile alichokuwa anasikia, na kwa upesi upesi akaipora simu ile kutoka sikioni mwa mjumbe. Akaanza kuzungumza yeye. Alianza kuzungumza yeye bwana Shaibu na Donald. Donald, unasemaje wewe? Akazungumza akionyesha mshtuko wa wazi wazi, lakini simu ile ikakata kabla ya kupata taarifa yoyote. Shaibu akachanganyikiwa kabisa. Alichanganyikiwa Shaibu. Shaibu alichanganyikiwa kabisa baada ya simu ile kukata. Akajaribu kupiga tena na tena, lakini haikuwa inapatikana kabisa. Simu ya Donald haikuwa inapatikana. Umesema alienda kwa mzee? Akamtupia swali hilo mjumbe aliyekuwa amesimama mbele yake. Ndio. Aliniaga hapa kwamba naenda kuonana naye. Mimi mzee ndo kanituma nije kumfuata Donald hapa. Sasa nashangaa wameonanaje. Shaibu akabaki na maswali ambayo majibu yake yalihitaji sana huruma ya Muumba kuliko uwezo wa binadamu. Nilikuwa najiuliza maswali tu. Okay, sawa. Hebu ngoja. Akazungumza Shaibu kwa akiwa anatoa simu yake mfukoni. Haraka haraka akampigia mkewe. Alimpigia mkewe simu nyumbani, lakini namba ya simu ya mkewe haikuwa ikileta majibu yoyote zaidi ya kukata tu. Alijaribu na kujaribu zaidi ya mara 20, lakini simu haikuwa na jibu lolote zaidi ya neno network busy. Lilikuwa linatokea tu kwenye kioo cha simu yake neno hilo. Hakukuwa na majibu mengine. Hapa sio bure, alizungumza Shaibu huku akichukua namba za Donald kutokea katika simu ya mjumbe. Akamrudishia simu yake, akaingia ndani ya gari lake na kuishia kwa mwendo wa kasi akimwacha mjumbe mahali pale. Aliondoka zake Shaibu.
Mjumbe akaguna tu kwa kibaki amesimama nje pale ambapo alitoka baada ya kuitwa na Shaibu. Akanyanyua mkono wake aliokuwa ameushika simu na kuanza kuzipiga tena namba za Donald. Na baada ya kuzipiga kaweka simu ile masikioni. Samahani, namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Jibu lile likampa moyo wa kuendelea kusubiri akiamini kwamba Donald inawezekana anamtafuta yeye. Haikuwa kweli. Haikuwa kweli kabisa. Kutumika kule kwa namba ya Donald kulitokana na Shaibu ambaye alikuwa akijaribu namba ile mara kwa mara ndani ya gari lake. Mjumbe akajaribu tena, na hapo ndipo alichoshwa kabisa na jibu alilokuwa amelisikia. Na safari hii alikuwa hapatikani kabisa Donald. Alikuwa hapatikani kabisa. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 48 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Je, nini kitaendelea? Na sekeseke tunaliona kabisa wapi ambako linaelekea. Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 49 ndani ya Nyumba ya Wafu.